E bwana, mambo ni vipi ama mambo ni aje? Naamini kwamba uko poa kabisa, na ni wakati ambao of course tunakwenda kusogezea ma news ambayo ameweza ku blow up kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii, ambayo guess what bwana, amezidi kuumiza vichwa kwa watu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu direct yanahusu macelebrity wakubwa sana ambao wanafanya vizuri kwenye career zao kwa namna moja nyingine, kutoka hapa Bongo 255 kwenye kiwanda cha entertainment au burudani. So kuna big issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii na ikihusisha hawa majiant wawili ambao of course wamekuwa ni case study kubwa sana mpaka hivi leo kwenye haswa muziki wake wanavyozidi kufanya, kwa sababu wanazidi kufanya muziki katika level ambayo imekuwa ni highest, na ile creativity ambayo wanakuwa wanaiweka basi inakuwa ni noma sana. Ubunifu wao ndio ambao wanazidi kufanya pia wanakuwa tofauti na wasanii wengine, lakini licha ya hapo investment ambayo anaifanya imekuwa ni gumzo sana, kutokana kwamba amekuwa akiwekeza pesa nyingi sana kuhakikisha mziki unazidi kwenda global na kuwafikia watu wengi sana, kitu ambacho of course kimekuwa ni chachu kubwa sana ya vitu vyao vizidi kwenda kwa namna moja nyingine. So kuna issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana, na hii ni kutokana na couple ya hawa watu wawili ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye industry au kwenye game, na hawa si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course bwana ameweza kutrend katika mitandao ya kijamii right now kwa spidi kubwa sana baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachia ngoma ile ya Komasava ambayo of course imekuwa ni video yake kali sana, creativity ni kubwa, ubunifu ni mkubwa, na kuweza kumfanya pia Jason Derulo aweze kuona kwamba kweli kuna userious mkubwa sana ambao Diamond Platnumz amekuwa nao katika kuhakikisha kazi yake anaifanya katika ubora ambao umekuwa ni class A kwa namna moja nyingine. Lakini wakati wanaendelea na upepo huu wa Komasava kwenda kurise bwana, kuna moja kati ya mtu ambaye ameweza kuingilia kati kwenye hili swala, na huyu si mwingine bali ni Mange Kimambi ambaye huwa anapenda kujiita dada wa taifa, ambaye of course amekuwa akichafua hali ya hewa several times kwa kuweza kuweka news ambazo zimekuwa ni negative kwa wasanii wengi, na hii ni kutokana na kwamba anatafuta kiki ya kuweza kurudi kwenye ile peak ambayo alikuwepo kipindi cha nyuma. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So you already know hii ni issue ambayo of course imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na imezidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya case studies ambazo zimefanya vizuri sana kwenye swala la muziki baada ya Diamond Platnumz kuweza kutoa hiyo ngoma yake Komasava, lakini baada tu ya dada wa taifa kuweza kuingilia huu upepo, sababu aliangalia kwamba ili aweze kurudi on peak, basi ni mtu gani ambaye anaweza akapitia upepo wake, na mwisho wa siku akagundua kwamba Diamond Platnumz right now ameweza kuwa hashikiki kwenye swala la trending, lakini pia kwenye swala la kufanya vizuri kwenye mziki wake. So akaamua kutafuta namna kutaka kuja ku rise up, na mwisho wa siku bwana akaweza kuachia moja kati ya connection ambazo zimeweza kubamba sana mjini, na kama unavyojua kutokana na idadi kubwa ya watu ambao Diamond Platnumz yuko nao, so kuna attention pia inakuwa ni kubwa sana. So kupitia ukurasa wa IG wa Mange Kimambi bwana ameweza kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wameweza kuchafua hali ya hewa na kwa dedicate watu waweze kwenda katika Mange Kimambi app waweze kujua kwamba ni nini ambacho kimeweza ku happen kati ya watu wawili. So kuna attention kubwa sana ambayo aliweza kuiteka, na hii ni kitu ambayo of course ilikuwa inaenda kuleta dhahiri madhara makubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kama Mange Kimambi angefanikiwa kuweza kuirelease hii connection directly kwa watu na watu wakaanza kuiona, basi direct ni kwamba Diamond Platnumz angelose ile attention ambayo watu wamempa sasa hivi ya kuweza kufocus na ngoma yake ya Komasava, kama ambavyo imeweza kutokea kwa Marioo kuweza kupoteza attention ya wimbo wake ambao aliweza kutoa video siku ya tarehe 26 ambao unaitwa Hakuna Matata, baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kupandisha ngoma yake ya ambayo imefanya vizuri sana, nikizungumzia ngoma ya Komasava. So kitu ambacho kimeweza kuhappen kimekuwa ni case study kubwa sana baada ya Diamond Platnumz bwana kuweza kusanuka mapema, kuweza kuona kwamba kweli Mange Kimambi anadhamiria kutaka kuua game ambayo of course ukiangalia ameweza kuwekeza pesa nyingi sana katika hii video na imeweza kufanya vizuri kwa asilimia kubwa sana since ambapo imeweza kutoka kwa namna moja nyingine. So pindi ambapo ameweza kusanukia mchongo kuweza kuona kama trick yake inaenda kuharibu na vitu kama hizo, basi amefanya kitu cha kuweza kuripoti akaunti za Mange Kimambi. Baada ya kuweza kuripoti akaunti za Mange Kimambi, Mange Kimambi anakuwa busy kutaka kuendelea kuifanya akaunti yake iwe active kwa namna moja nyingine, na hili gap lililobaki gap anaendelea kulisogeza ngoma yake ya Komasava kuendelea kufika mbali zaidi. So imekuwa kila mmoja anacheza kwa trick kwa mwenzie kwa namna moja nyingine, ili kuhakikisha bwana anazidi kulikonka soko kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya na makengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24 na New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo of course imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na imezidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana kutokana na kwamba wanaohusishwa basi ni macelebrity wakubwa ambao wako na influential power ya aina yake kwa namna moja nyingine, na wanazidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana kutokana na kwamba wamekuwa wakifanya kazi katika level ambayo imekuwa ni ya hali ya juu, lakini pia creativity zao zimekuwa ni za level ya hali ya juu sana, na ubunifu ndio ambao umekuja kuleta chachu kubwa sana katika game na kufanya game iendelee kuonekana kwamba ni ya kiutofauti kwa namna moja nyingine. So hizi ni issue ambazo of course zimekuwa ziki trend sana katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba Mange Kimambi amekuwa akiziweka katika means ambayo imekuwa ni negative, kwa sababu kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wana appreciate vitu ambavyo vimekuwa vipo katika means ya negative, yani kule ambavyo mara nyingi basi wasanii wanakuwapo wanavifanya behind the scene, ambao of course kwenye mitandao ya kijamii huku wanakuwa hawaonekani wakiweza kuvifanya, kwa sababu ukiingia kwenye akaunti za wasanii wengi basi huwezi ukakuta vile vitu ambavyo Mange Kimambi amekuwa akiviweka wazi kwa namna moja nyingine, kwa sababu kuna kitu ambacho anakuwa anakiprotect ambacho kinaitwa brand, na ile brand bwana ikiweza kube distorted, basi hakuna kitu ambacho kinaweza ka survive kwa namna moja nyingine. So ni changamoto ambayo ipo na of course inakuwa ina rise kwa namna moja nyingine, ambayo of course inakuwa inazua attention kwa namna moja au nyingine, na kuweza kufanya pia hata ma celebrity kujikuta kwamba wanaingia katika wakati ambao unakuwa ni mgumu against Mange Kimambi, na that's why wengi wamekuwa wakimchukia sana Mange Kimambi kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu wanaamini kwamba ni mtu ambaye ana play great role ya kuweza kudestroy ile brand yao, lakini pia kuendelea kufanya pia vitu vyao visizidi kunyooka katika ule mchongo ambao ulikuwa umekaa kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba wanaamini kwamba wataenda ku lose ile intention kubwa sana ambayo yuko naye kwa namna moja nyingine, kwa sababu hiyo ndio ambayo inazidi kuleta pesa na kuweza kumfanya pia msanii anakuwa katika link up kubwa sana na katika trending, basi unakuwa na uwezo wa kumidentify mapema zaidi kwamba huyu ni msanii ambaye yupo kwenye peak hii, yuko kwenye class hii, kutokana na muziki wake ambao anautoa, basi atakuwa yupo katika level hii na ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana hapo baadaye. Lakini kutokana na changamoto za Mange Kimambi ndizo ambazo huwaga mara nyingi zinashusha brand ya wasanii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.